Vya kutosha kwa ajili ya kujumuika na jamii ya Watanzania katika kutafuta maendeleo, na zaidi ya yote tumewapatia maarifa ya kutumia katika kuleta na kuendeleza mabadiliko nchini. Tumieni elimu yenu kama ushawishi kwa watu wote ili muwe chachu ya mabadiliko katika jamii yetu. Kumbukeni kuwa elimu mliyoipata ni mali ya umma. Elimu haiwezi kuwa chachu ya mabadiliko yaliyokusudiwa kama haitatumika katika kutatua matatizo ya kijamii. Kila mmoja wenu ana jambo la kufanya katika kubadilisha maisha ya jamii inayomzunguka. Msisubiri kuajiriwa, bali kuweni wepesi kuangalia ni wapi ujuzi wenu unaweza kutumika kwa ufanisi zaidi, hata kama itabidi ufanye kazi za kujitolea. Kwa kufanya hivyo, mtajenga kujiamini, ujuzi na mchango wenu utainufaisha jamii ya Kitanzania. Kwa wale mnaorudi kwenye vituo vyenu vya kazi, ni matarajio yetu kuwa mnaenda kuongeza tija katika majukumu yenu ya kila siku. Na wasii, pamoja na mambo mengine muhimu, msisahau kuzingatia kanuni kuu za utumishi wa umma katika kuwatumikia Watanzania. Wahitimu wetu, naomba mkumbuke kuwa mnapoondoka hapa na kujiunga na jamii kama sehemu ya nguvu kazi muhimu, mnaingia katika ulimwengu unaobadilika haraka. Ni muhimu nanyi mkawe wepesi wa kujifunza mambo mapya na kubadilika kwa haraka ili msiachwe nyuma na wakati. Ni vyema kuzingatia msingi huu katika kutekeleza kazi zenu za kila siku. Jitahidini kudumisha sifa za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam popote mtakapokuwa, kwa kuwa chachu ya maendeleo na mifano ya kuigwa. Kamwe msishushe hadhi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kufanya jambo lolote lisilofanana na sifa na umaarufu wake. Muwe watu wa kutafuta fursa badala ya kusubiri fursa ziwafuate, jambo ambalo si rahisi kutokea katika ulimwengu wa leo. Mtakapokuwa mnatekeleza wajibu wenu wa kujitafutia maisha mazuri na kuendeleza nchi yetu, muwe na huka kuthubutu kujaribu mambo ambayo yanaonekana ni magumu. Hata pale mtakaposhindwa kufikia mafanikio mliyoyatarajia, msife moyo, bali endeleeni kuwa na ari ya kujaribu tena na tena hadi mafanikio yaweze kupatikana. Utafutaji wa fursa uende sambamba na uadilifu katika maeneo yenu ya kazi. Waajiri wamekuwa wakilalamika kuwa baadhi ya wahitimu wetu si waadilifu. Ninawasihi muwe mabalozi wazuri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kuwa waadilifu na kwa kufuata kanuni na sheria za utumishi wa umma. Ukiliangalia jedwali hilo kwa makini, utagundua kwamba tuna sababu sisi ya kujivuna. Kwa mara ya kwanza katika chuo chetu, idadi ya wanawake waliopata shahada ya uzamivu ni wengi zaidi kuliko wanaume, ikiwa ni asilimia 53 ya wahitimu 68.
Hakuna kifo cha wengi matanga matano, unakufa wewe
Eh, ni kweli.
na wenzako wanabaki. Usiseme bwana fulani hajachanja. Ukifa unakufa wewe. And this is something about your life. It is not, sio maisha ya Anangisye au Mzee Lubuva. Sasa kwa sababu Anangisye hakuchanja na Lubuva hakuchanja, basi na mimi sichanji. Hiyo akili mbaya. Kwa sababu ukifa unakufa wewe.
Kwamba elimu niliyoipata itaniongezea maarifa katika sekta yangu ya usafiri wa anga na pia itanifanya niwe na confidence hata ninapotoka nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa masters niliyoipata naweza kuwa na uelewa na uweledi mzuri sana. Kwa hiyo elimu hii nitaitumia vizuri na pia nitatumia katika kuitangaza chuo cha Mlimani.
Sisi tuna mambo matatu kama wahadhiri tunatakiwa kufanya. Moja ni kufundisha. Unapofundisha kuanzia wanafunzi wa shahada za kwanza, za pili, na muda mwingine unasaidia hata wanafunzi wa shahada ya tatu, ni kujaribu kutumia elimu yako kusaidia wengine, ndio kusaidia jamii kwenye ufundishaji. Mbili ni kufanya tafiti. Tunapofanya tafiti ni kujaribu kutatua matatizo mbalimbali ambayo yako kwenye jamii. Pia kwa kufanya hivyo tunatumia elimu zetu kutatua matatizo mbalimbali ambayo yako kwenye jamii.